Nilikuwa nakula 12. Niliamka saa 10 ya usiku ili kubeba mchanga. Nimefanya kazi kwa hiyo boma, nimefanya kazi kwa hiyo boma kabisa. Sasa na nilikuwa nafanya sasa, kuna video yenye nilikuwa ninakata maua na nilikuwa nafanya tu kazi zangu. Alafu sasa hiyo nyumba kuna mshosho. Huyo mshosho alikuwa anakuja kila mara, alikuwa ananifuatilia, alikuwa ananifuatilia, sikuwa ninajua ananifuatilianga nini. Sasa na hata vile huyo mshosho sasa anasema ati nimefanya makosa kuchukua video kwa sababu ya huyo mshosho, na mimi sikufanya makosa yoyote, sikukuwa hata mimi sikuwa ninajua
Mm.
Ni yeye ulimchukua
ati kuchukua,
Ask her she,
sura ama
Ulimchukua sura?
ati
yeah, the red.
Yeah?
anasema mimi nilim
Ask her she has your name is Agnes. You, I didn't tell you. What is this? Ask her she has money, okay?
Mm.
She receive her salary.
umekuwa ukisave?
Umekuwa ukilipwa mshahara
amekuwa akinilipa mshahara, lakini sasa imagine kwa kazi zote yenye alikuwa ananifanyisha hakuwahi nilipa hata shilingi.
na ile mshahara yako yenye uliandikiwa kwa contract ilikuwa unalipwa
Alikuwa ananilipa.
na umekuwa ukisave?
Nilikuwa nikisave, lakini sasa wakati nilipoteza babu yangu akafariki,
Mm. Mm.
Talk to her, don't cry, okay?
nikawa niko na loan.
Don't cry because the crying and her emotion, this one is will kill you or will make you something not good, okay? Will make things not good thinking, okay?
Okay,
So be patient, huh?
thank you.
Welcome.
Sasa wakati nilipoteza babu yangu, sasa ikawa niko na loan kubwa. Sasa nikawaomba wanisaidie na loan ya miezi ngapi?
Mm.
Miezi 4. Sasa hiyo miezi 4 walikuwa wanakatanga kila siku. Sasa sikukuwa na pesa, unaona.
Mm.
Na wakati babu alifariki, pesa zote nini kwa mamangu, shosho waliekelea mamangu mzigo yote, akamwambia vile wewe ni first born, sasa wewe ndio utagharamikia kila kitu kwa hiyo boma, ujue vile mzee atazikwa, kila mipangilio tu ya familia unaelewa.
Mm.
Sasa mi nikafanya, yeah?
When you arrive here, sister, when you arrive here in Saudi Arabia,
Unasema
Ulikuja huku lini?
Ulikuja lini?
2010, 2023, eh?
which month? Month.
Mwezi gani?
Mwezi gani?
Mwezi wa 3 tarehe 7.
December, what?
No, January.
Mwezi wa tatu tarehe 7.
Yeah.
March date 7.
March.
March 7.
Date 7. Yeah.
March 7, 2020?
Yeah. This passport I have everything.
3 2023.
Yeah, 2020
2023.
Ah,
tarehe 7.
March 7, 2023.
nimemwambia.
Yeah.
Yeah. Sasa nini imefanyika mpaka umekuja kwa ofisi?
Sasa kenye imefanyika ati ni hiyo video tatu peke yake yenye mshosho anaonekana kwa picha peke yake, hiyo peke yake.
Ndio wamekurudisha?
Ati hiyo ndio amenirudisha. Juu mimi nilimwambia kama unaona hii video ndio inaleta shida kabisa.
Mm.
Juu alinifuata mpaka alikuwa ananigombanishia, alikuwa anagonga mlango kabisa, jana alinigombanisha.
Mm.
Sasa ile kunigombanisha
Na hawa si ni wale kuna Muganda alitoka kwao mwenye walikuwanga anataka kushoot ama?
sijui, pengine sijui.
Mm.
Sasa ngoja, wamekuleta huko wafanye nini? Urudi nyumbani?
Sasa sijui, waliniambia tu mimi niliwaambia wanirudishe kwa ofisi yangu, wanirudishe kwa ofisi yangu juu kama hao waelewi kenye mimi ninasema, wanirudishe kwa ofisi yangu ni explain ofisi, ama kama wanataka iwe kesi, wacha iwe kesi iende aje, iende police station.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Juu hata nimekuwa online, nimekuwa na
Sa nao ulikuwa na huwa nakuona, tunakuona.
Eh, hata mi naonanga
before nikuje mpaka nimekuwa online, tumekuwa na watu kutoka mbalimbali, viewers zimeenda almost 200,000 people wakituwatch, over half million walikuwa wakinitazama.
Mm. Mm.
Sasa wakasema, na huyu mzee akakuja akasema akatuzimia wifi.
hiyo kazi unafanya.